Msikilizaji, karibu sana siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza ya muhimu zaidi, utavaa vifaa kinga, utavaa maski, lakini pia utavaa gloves kama inavyoonekana katika video hii ya siku ya leo. Msikilizaji, subscribe kama unapenda ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Karibu sana, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tuna chumvi hii hapa. Chumvi nzuri ni ile ambayo ya mawe. Hii ni nzuri zaidi katika utengenezaji wa sabuni ya maji, inaitwa chumvi au sodium chloride. Lakini pia tuna sulfonic acid, kazi yake ni kutakatisha, kung'arisha. Vyote tunaenda kuvitumia soon, utaona msikilizaji. Hii hapa ni slesi au Texapon kwa ajili ya kutoa mapovu, inatusaidia pia kupata uzito. Na hii hapa ni kata au kikombe ambacho tutakitumia wakati wa kuzalisha. Huu ni mkasi ambao utatusaidia katika shughuli ndogo ndogo wakati tuko katika hatua au harakati za uzalishaji. Hii hapa ni citric acid kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Na hii hapa ni soda ash kwa ajili ya kuneutralize sulfonic acid. Na hii msikilizaji ni perfume kwa ajili ya kuweka manukato mazuri kabisa kwenye sabuni yetu ya multipurpose liquid soap siku ya leo. Na hii hapa ni glycerin, kwa mteja wetu akitumia sabuni yetu basi asipauke mikono mara baada ya kutumia. Kwa msikilizaji, twende pamoja, ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tunaanza kwa kumimina chumvi, na nimekwambia msikilizaji, chumvi hii inayofaa zaidi ni ile chumvi ya mawe. Ngoja nikuonyeshe, niweke kwenye mkono kidogo. Hii hapa msikilizaji, chumvi ya mawe ndio chumvi ambayo ni best zaidi katika uzalishaji. Msikilizaji, karibu sana kwenye Ujasiriamali, lakini tumekuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, hicho ni cha kwako kabisa. Kama una mpango wa kufika mbali, karibu chukua hiyo nakala ya kitabu. Kinapatikana katika format mbili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy. Tutakutumia kwa njia basi hard copy, lakini PDF tutakutumia kwa namba yako ya simu. Kama unahitaji pia kuingia katika madarasa yetu, namba yetu ya simu hiyo hapo tumekuandikia. Karibu, hata unahitaji kitabu, namba zetu ni hizo. Tu text WhatsApp, tutakudumia kwa haraka zaidi. Hatua itakayofuata baada ya kutanguliza chumvi au sodium chloride katika jaba, hatua inayofuata tunamimina silesi au ungarol. Lakini pia jina lingine inaitwa Texapon. Baada ya kufanya hivyo, msikilizaji, utaanza ukorogaji mara moja. Na ukorogaji siku zote nimekuwa nikikuelekeza kwamba ni kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe kushoto kwenda kulia mwanzo mwisho. Kama kulia tu kushoto, basi kulia kwenda kushoto mpaka mwisho wa zoezi la utengenezaji. Msikilizaji, kumbuka hii hapa ni zaidi ya fursa kwako. Yamkini hauna kitu cha kufanya, lakini inaweza kuwa ni ajira kwako. Baada ya kukoroga na kuchanganyikana vizuri, tutaanza kuchota maji jagi moja. Wakati huo tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, sio lazima muwe watatu wawili katika uzalishaji. Unaweza kuwa uko mwenyewe kama mimi hapo, unaona nafanya vyote kwa pamoja. Nimeseti kamera vizuri, lakini pia nikaanza ukorogaji, nikaweka vitu vyangu karibu, malighafi zote nikaziweka karibu. Baada ya kuona matokeo fulani, ninaongeza maji, naendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, sio lazima muwe wawili. Unaweza kuwa uko mwenyewe kama mimi nilivyo hapo. Unasogeza kila kitu karibu, maji yako na chochote kile ambacho kinahitajika katika uzalishaji unavisogeza, then unaanza uzalishaji. Baada ya kupata matokeo fulani, nachota maji, then nina apply. Ukihitaji kuingia katika darasa letu za WhatsApp ili ujifunze zaidi hatua za utengenezaji, vipimo, malighafi na procedure zote, karibu ingia katika madarasa yetu kupitia namba ya simu 0783500971. Baada ya hapo msikilizaji, tunaanza kumimina glycerin. Nimekwambia mwanzo pale kwamba ukiweka glycerin maana yake unataka mteja atakayetumia sabuni yako hata atakapomaliza basi asipauke. Lakini baada ya hapo tunaweka perfume kwa ajili ya manukato au kupata ile harufu nzuri. Mfano mteja anaangalia sabuni ambayo inanukia zaidi ndo ananunua. Kwa hiyo ya kwako pia tia marashi ambayo mazuri. Mfano ya kwangu siku ya leo nimeweka bubblegum smell. So bubblegum ni nzuri sana na inanukia vizuri, inavutia, haikeri kama perfume zingine baadhi ambazo zimekuwa zikikera. Lakini pia unaweza kutumia perfume za matunda pia. Perfume za matunda ni nzuri kama lavender, strawberry, kuna yomo, kuna lemon, kuna orange pia. Yote hizo ni perfume za matunda. Msikilizaji, ukihitaji kitabu pia cha Miliki Kiwanda Chako, tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 hapo. Utakipata katika soft copy, lakini hard copy pia utatumiwa. Utachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp namba 0783500971. Karibu sana katika ujasiriamali.
Unaweza ukawa hauna cha kufanya, lakini hiki hapa kikao cha kwako leo cha kufanya, au ukawa na kitu cha kufanya, lakini hiki hapa kikakusaidia wewe kupata kipato cha ziada. Baada ya hapo, hiyo utaweka pembeni mkorogo A, lakini pia utaanza mkorogo B, ambapo kwenye mkorogo B hapa tunahakikisha kwamba tuna maji kiasi. Ndio maana msikilizaji, nasisitiza kwamba ukichukua kitabu au ukiingia katika madarasa yetu utajifunza, utakuwa unazalisha bidhaa ambayo ina ubora, ambayo haitakuletea changamoto sokoni. Kwenye haya maji kidogo, msikilizaji, tunahama pamoja na huu mti wa kukorogea, sio lazima uwe na mashine. Alafu hapa ndani yake tunaweka soda ash light. Soda ash light hii ndio inayotumika katika utengenezaji wa sabuni za unga, soda ash light au sodium carbonate. Baada ya hapo tunachukua na sulfonic acid, tunamimina kwa pamoja, tunakoroga pembeni. Kumbuka kazi kubwa ya soda ash light ni kuneutralize sulfonic acid ili yale makali yasiweze kumwathiri mtumiaji. Jifunze msikilizaji uzalishaji wa bidhaa hizi ili kwamba utakapoanza uzalishaji wako utengeneze bidhaa ambazo ni bora, zisiwaletee madhara wale wateja wako, na utengeneze soko kubwa kuliko kutengeneza bidhaa mbaya ambayo itakuletea CV mbaya sokoni. Baada ya hapo unachukua mkorogo B unaunganisha na ule mkorogo A. Kumbuka B huku tuliweka sulfonic acid na soda ash light au sodium carbonate. Tunaunganisha pamoja na zoezi letu la ukorogaji, kumbuka huwa halisimami mpaka mwisho wa uzalishaji. Kwa hiyo hapo tunaendelea kukoroga kama kawaida. Hapa leo msikilizaji, natengeneza lita kadhaa ambazo nataka ziende sokoni. Kwa hiyo nakoroga na kuna baadhi ya maji ambayo yamepungua kwa hayajatimia. Nitachukua maji kiasi chake ambacho nahitaji zifike lita kadhaa, nitamimina. Baada ya kumimina, basi nitaendelea na ukorogaji kama kawaida mpaka mwisho wa zoezi hili la ukorogaji. Msikilizaji, mpaka hapa sabuni yangu imekamilika. Nitakoroga kwa dakika 10 kisha nitaacha masaa 3, itakuwa imepoa, itakuwa imeshusha povu. Ndipo nitakuja na vifungashio vyangu nitapaki. Zeni niweke lebo nipeleke sokoni. Karibu sana, uchukue kitabu, karibu sana tuwasiliane, uingie katika madarasa yetu. Asante.